Ya yote, ninaomba kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufanya tuweze kuhudhuria hapa sote tukiwa tuna afya njema kutekeleza majukumu ya kitaifa ambayo Mheshimiwa Rais ametupa. Lakini sambamba na hili, ninaomba kuwapa shukrani na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye alihitaji kuwa nasi siku hii ya leo, lakini majukumu ya kitaifa yamemnyima fursa hii. Kupitia hilo kaniagiza nije nimsemee kwa siku hii ya leo. Kwa haya yote ambayo yatakuwepo kwenye taarifa hii ni maneno ya kwake yeye. Kwa hiyo tuamini tumekosa uwakilishi wa yeye katika namna ya kimwili, lakini taarifa na tunayoendelea kuyafanya tuko na yeye na yeye ametutakia kila laheri. Ndugu washiriki, kama tulivyoelezwa kwenye taarifa ya DAMATI, DAMATI imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya maafa namba 9 ya mwaka 1990 ya uratibu na utoaji wa misaada wa maafa, na sasa mnatekeleza sheria ya usimamizi wa maafa namba 7 ya mwaka 2015. Kama tunavyofahamu, sheria hii inaeleza kuhusu hatua tano za muhimu za kushughulikia majanga. Shughuli ya kwanza ni kuzuia au kupunguza uwezekano wa kutokea kwa majanga. Lakini shughuli ya pili ni kujiandaa na kukabiliana na maafa au athari iwapo majanga yatatokea. Lakini shughuli ya tatu ni kukabiliana na maafa au athari ambazo zinaweza kujitokeza. Lakini shughuli ya nne ni kurudisha mifumo ya awali ya maisha ya jamii. Kama tunavyojua, popote inapotokea janga, jamii kwa namna moja ama nyingine huwa inatetereka. Kwa hiyo tuna kila sababu kurudisha katika mifumo yao ya awali. Lakini shughuli ya tano ni kufanya tathmini ya kuhusu athari za maafa ambayo yameweza kujitokeza kutokana na janga hilo. Wana mapenzi mema na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu zangu, tangu DAMATI ilipoanzishwa mnamo mwaka 2011 tumeshuhudia wakitekeleza mambo mema mengi yaliyokuwa yamejaa weledi pamoja na mafanikio makubwa. Tumeshuhudia kuna matukio ya mafuriko ambayo yameweza kujitokeza kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini wenzetu wa DAMATI wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha tunazinusuru kaya ambazo zilikuwa zimekumbwa na haya mafuriko. Lakini sambamba na hilo, kuna maporomoko ya udongo ambayo yametokea kwenye baadhi ya machimbo kwenye maeneo yetu ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Haya wamekuwa wakijitoa mara kwa mara kuyafanya hivyo, japokuwa walikuwa wanakabiliwa na changamoto kubwa ya rasilimali, lakini hawakujali hilo na wameweza kupambana kwa namna moja ama nyingine. Ndugu zangu, ofisi ya mkuu wa mkoa inathamini na kuheshimu kazi ambayo wameendelea kuifanya ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam wa kukabiliana na majanga. Kupitia hilo, huu ndo mfano wa kuigwa, sio kwetu sisi kama jamii, lakini hata mikoa mingine. Manake ukiangalia rasilimali wanavyokabiliwa na rasilimali, lakini namna kazi zao wanazojifanya, inaonekana ni watu ambao wanajitoa kwa kila sababu. Kwa hiyo sisi kwa umoja wetu hatuna sababu ya kuwapongeza wenzetu wa DAMATI kwa namna ambavyo wanajitoa. Ndugu waalikwa, mpango huu umeandaliwa katika kutekeleza sheria ya kudhibiti majanga mbalimbali yanayotokea mara kwa mara ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa ajili ya kuzindua vifaa Na kukabidhi vifaa ambavyo vitatumika kwa ajili ya dharura na maafa. Tunaomba wale wote watakaopewa mamlaka ya kukabidhiwa tuvitendee haki, na sio kesho na kesho kutwa, manake tunaenda kukabidhi radio call, sio kesho na kesho kutwa tunapiga namba hizo, inaonekana mtu hupatikani hewani. Kwa namna moja ama nyingine, ofisi na mamlaka husika kama yatajitokeza kama haya, hatutasita kuchukua hatua. Kwa hiyo tuwaombe, tunakabidhi radio call, tunaomba muda wote muwe hewani. Kama janga litatokea saa 8 ya usiku, tukikutafuta tukupate hewani. Lakini jambo la pili, mkoa wa Dar es Salaam umekuwa unatekeleza mifumo ya kukabiliana na dharura na majanga kama ni majaribio. Tuna mifumo mikubwa ya aina mbili ambayo tunatumia. Tuna mfumo wa Emergency Medical Service au kifupi unaitwa EMS,